Mamlaka ya Maji Kyela Kasumulu kwa
Leo wananchi wa wilaya ya Kyela wakiongozwa na mkuu wa wilaya Bi Josephina Manase na mbunge wa jimbo hilo Ali Mulangila wameshuhudia tukio la kihistoria kwa wilaya yao kupokea mradi wa maji toka Mbambo halmashauri ya Busokelo zaidi ya kilomita 34 hadi kumwaga maji kwa mara ya kwanza katika mji wa Kyela. Akitoa taarifa ya mradi huo, mkurugenzi wa mamlaka ya maji Kyela Mhandisi Francis Kolong'onyo amesema kuwa mradi ukikamilika utazalisha maji lita milioni 1,778,000 na kunufaisha zaidi ya wananchi 35,000, ambapo mradi huo umefikia asilimia 65 mpaka sasa na unatarajiwa kukamilika mwezi wa 6 mwaka huu.
Kwa dhumuni la kutoa huduma ya maji safi cha Mapinduzi. Ndugu wananchi, Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa majina naitwa Engineer Raphael Francis Kolong'onyo, ndiye mkurugenzi mtendaji wa Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Kyela Kasumulu. Naomba nisome taarifa hii kama ifuatavyo, Mheshimiwa Rasmi. Mheshimiwa mgeni rasmi, taarifa yangu ina vipengele 7. Kipengele cha kwanza ni utangulizi. Kwa dhumuni la kutoa huduma ya maji safi na uondoshaji wa maji taka wilaya ya Kyela katika eneo la Kyela mjini. Ilianzishwa na kutangazwa rasmi kuwa taasisi ya umma mwezi Juni 2002 na kuanza kazi Januari 2004. Jina la Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Kyela Kasumulu lilianzishwa kupitia gazeti la serikali namba 637 la tarehe 23 Agosti 2019 kwa mujibu wa kifungu 31 na kwa mujibu wa sheria namba 5 ya mwaka 2019. Kyela Kasumulu ni muunganiko wa mamlaka mbili ambazo ni Kyela na Kasumulu. Kipengele namba 2 ni hali ya huduma. Mheshimiwa mgeni rasmi, Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Kyela Kasumulu inatakiwa kuhudumia watu 127,000, hadi sasa inahudumia watu 67,000 sawa na asilimia 53. Idadi ya wateja waliounganishiwa maji majumbani ni 2400. Mahitaji ya maji ya sasa katika eneo hili ni lita za ujazo milioni 9 kwa siku. Lakini maji tunayozalisha kwa sasa ni lita za ujazo milioni 5 kwa siku, sawa na asilimia 60. Katika eneo la huduma, Mamlaka ya Maji Safi inahudumia kata 15. Hata hivyo, Mamlaka ya Maji Safi inahudumia kata mbili ambazo ziko eneo la nje ya Kyela mjini ambazo ni Ambasegera na Ntaba, na hivyo kufanya jumla ya kata kuwa 17. Mheshimiwa, kiasi cha maji yasiyolipiwa ni asilimia 29. Kipengele namba 3 ni taarifa ya mradi. Mradi huu unatekelezwa kwa njia mbili ambazo ni force account na wakandarasi. Mpaka kukamilika kwake mradi unakadiriwa kugharimu kiasi cha shilingi bilioni 4.7 na mpaka kufika sasa tumeshapokea bilioni 2.9 na mradi ulianza kutekelezwa tarehe 20 mwezi wa 6 mwaka 2021 na unakadiriwa kukamilika tarehe 20 mwezi wa 6 2025. Mheshimiwa mgeni rasmi, hali ya mradi. Kazi zinazofanyika katika mradi huu ni ujenzi wa chanzo ambayo imekamilika asilimia 100, ulazaji wa bomba kuu ambazo imekamilika kwa asilimia 90, ulazaji wa bomba la kusambaza maji kilomita 30, hii bado haijaanza kufanyika, lakini ujenzi wa kusafisha mtambo wa kusafisha maji ambao vinaenda sambamba na nyumba ya mtumishi umefikia asilimia 15. Ujenzi wa tanki la lita milioni 2 pia bado haujaanza, na hivyo kufanya mradi kufikia asilimia 65 ya utekelezaji mpaka sasa. Kipengele namba 5, matarajio. Mheshimiwa mgeni rasmi, mradi huu utakapokamilika utazalisha maji kiasi cha lita milioni 1,778,000 ambao unatarajiwa kuwanufaisha wananchi 35,562. Wananchi wanaopata huduma kwa sasa ni 54,000. Kwa hiyo ukijumlisha na wananchi 35,000 tutakuwa na jumla ya wananchi 103,000 watakaponufaika na kutoa asilimia 54 ya sasa mpaka kufika asilimia 83. Kipengele namba 6 ni changamoto. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunapata changamoto ya upatikanaji wa fedha katika kukamilisha mradi huu. Hivyo tunaendelea kufanya jitihada za kukumbusha mara kwa mara bila kuchoka, lakini pia kwa kushirikiana na mbunge wetu tunaendelea kupambana tupate fedha za kukamilisha mradi huu. Kipengele cha 7 ni shukrani. Mheshimiwa mgeni rasmi, Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Kyela Kasumulu Tunapenda kutoa shukrani za dhati kwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kuikumbuka mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira Kyela Kasumulu na wananchi wa Kyela kwa kuipatia miradi ya kimkakati katika kuhakikisha tunatekeleza vema ilani ya Chama cha Mapinduzi na kufikia asilimia 95 ya utoaji wa huduma ifikapo 2025. Pia Mheshimiwa mgeni rasmi, tunapenda kutoa shukrani kwa Mheshimiwa Waziri wa Maji Jumaa Hamidi Aweso mbunge na uongozi wote wa Wizara ya Maji kwa kuendelea kutusimamia na kutuongoza vema katika mwelekeo sahihi wa serikali. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba kuwasilisha.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jamhuri ya Muungano. Kabisa nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutuwezesha kufika siku ya leo kushuhudia jambo ambalo lilikuwa ni haja ya mioyo yetu sisi wana Kyela, maji kufika hapa mjini. Tunao kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kazi iliyofanyika ni kubwa. Kushukuru viongozi wote kwa maana ya mradi huu wa mamlaka ya maji Kyela Kasumulu. Kwa kweli mmefanya kazi kubwa sana. Tumeshikana mashati na hatimaye leo maji yamefika mjini. Napenda kuwapongeza kwa sababu kwa kweli kazi iliyofanyika ni kubwa. Tukiyaona maji hapa mjini tunaweza tukachukulia tu kwamba yamefika mjini na tusione kazi kubwa. Lakini ukienda ukilifuatilia ili bomba lilipopita utatambua kwamba kazi imefanyika, kazi ni kubwa. Kilomita 34 kutokea Mbambo, Mbambo ile ni Busokelo mpaka huku wilaya ya Kyela. Kuna sehemu imepita kwenye mto, kuna sehemu imepita nchi kavu, kuna sehemu bomba limepita juu. Kwa kweli mmefanya kazi kubwa sana, nawapongeza, hongereni sana. Lakini pia nipende kuwashukuru wananchi wote ambao mmeshirikiana katika mradi huu, kuanzia Mbambo, majirani zetu wa Busokelo, kwanza kwa kuturuhusu tutumie chanzo kile, lakini pia kwetu sisi sehemu zote ambapo mradi umepita, kuna sehemu nyingine ilibidi tufyeke kokoa za watu ambazo ndo dhahabu zetu, na waliridhia wananchi wakakubali bomba lipite kwa sababu wanatambua umuhimu wa maji katika wilaya yetu ya Kyela. Kwa hiyo nawashukuru wananchi wote walioruhusu bomba hili popote pale lipite katika mashamba yao ili kuweza kufanikisha maji yaweze kufika hapa mjini. Kwa wilaya ya Kyela tunajivunia mradi huu mpaka sasa umeshagharimu zaidi ya bilioni 4.1. Na ukiangalia huu ni mradi mmoja tu ambao umefanyika hapa wilaya ya Kyela, na ni mradi ambao unakwenda kuboresha huduma ya maji katika wilaya yetu ya Kyela, hasa hasa maeneo ya mjini. Huduma ya maji iliyokuwepo awali ni huduma ya maji ya zamani ambayo ukiangalia takwimu za watu waliokuwepo kipindi hicho na takwimu za wananchi waliopo sasa hivi, watu tumeongezeka zaidi hata ya mara 5. Kwa hiyo uwezo wa yale maji ya zamani yamepungua. Kwa hiyo ujaji au uboreshaji wa mradi huu hapa mjini itakwenda kusaidia upatikanaji, kwanza kuongeza nguvu kwenye ile bomba la zamani, lakini pia kusambaza huduma kwa wateja wengine ambao hawakuwa wamepata huduma ya maji. Kama ambavyo hapa tumesikia kwamba mradi huu utakwenda hata kuwasaidia ndugu zetu au utafika kwa ndugu zetu hao wa Itope ambako leo hii ndio tunakofanyia shughuli hii. Na namuona kabisa Mheshimiwa Diwani anafurahi kwa sababu kwake yeye hapa kuna majanga ya maji. Kwa hiyo ni mradi ambao ni tegemezi na ni mradi ambao